Nilianza hii movement ya Enough is Enough katika mwezi wa Mei kabla ya maandamano ya Gen Z na Millennial. And I want to tell you, whatever came into my mind, nilisema hata kama nitakuwa peke yangu, I am going to bring equity in this country. I'm going to bring corruption in this country to zero tolerance.
That is it.
I am going to make sure mtu mwenye ana kazi, we are going to bring a system, software system. Wewe itanja unajua nani? Jina yako inaraniwa through the computer system. Ukichaguliwa na computer kazi unapata. Hii mambo unajua nani, umetoka wapi, wewe ni wa nani, kabila gani? Hiyo mambo tumalize. Kwanza kabla sijaanza. President, nataka nifanye press up zangu mzuri hapa tu na nieleze hata saa hii mtu akitaka kujaribu. I'm going to give them 10,000 mtu akifanya tuko pamoja.
Anguka naye.
Nataka nihakikishie Wakenya hata nguvu ya mkono niko na nguvu ya akili niko na nataka msikize vizuri. Hakuna mwanasiasa katika hii Kenya ambaye ashaionekana kama huyo mnaangalia hapa Patrick Osoi. Tuko pamoja? Tutaanguka nao mpaka waisikie. Wacha nianze ndio nikuchukue mic. Nyinyi wenye hamtaona mtaangalia kwenye kamera. Jamani, niulize.
Watu warudi nyuma, watu warudi nyuma.
Hata nguvu ya mkono watanishinda?
Watu warudi nyuma.
Nguvu ya akili watanishinda? Nataka nikusie yale mambo yamezungumziwa hapa. Kwanza, our constitution ina allow mtu yeyote Mkenya kwenda hospitali na usilipe chochote. Kwa hivyo nikisikia mtoto wa Okanga ako hospitali, Okanga anahangaika kutafuta pesa kulipa hospitali, ni mambo ya huzuni katika nchi ya Kenya, Wakenya kutopata basic needs kama healthy services in this country. Tuko pamoja? Lakini cha pili, wale watu ambao wameniambia ni talent ama ni waimbaji. Saa hii mtu angekuwa alitoa wimbo kitambo, usingoje nikuje nikupe pesa. Fanya kazi, tuko pamoja. Ungekuwa ulitoa wimbo juzi, unaambia Mr. President, niko na wimbo yako ndio hii. Mambo ni kama haya, tufanye hii. Na nataka tuzungumze kidogo. Leo ni siku ya kuzungumza. Wasichana wetu mpo? Wanamke mpo? Gen Z mpo? Wanaume mpo? Wanaume, wacha niwaambie, kama kuna watu wanajua kutumika vibaya ni kusema nini, ni wasichana wetu. Wakati mtu anakupa pesa kama msichana na mtu akutumie, mnasikianga namna gani? Ni very demeaning aspect, demeanor ambayo inafanya mtu asikie vibaya sana. Mwanasiasa yoyote katika nchi la Kenya, mahali popote ambaye mtaona akipeana pesa kama si kusupport social economic activities, mumtembelee vizuri. Hao ni wakora na wahuni. Tuko pamoja? Wale viongozi ambao tunataka sasa hivi ni watu wana support socio economic activities. Kwa sasa hata sijaanza siasa, that's why nilisema mambo ya chama, hata sikwambii mimi ni chama gani. Kwa sababu mambo ya chama si mambo ya chama, ni mambo ya kubadilisha maisha ya nani?
Wakenya.
Na jamani, niulize tafadhali, mimi niko Patrick Osoi na wananchi wa Kenya kwa leo, nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu? Nani ako na nguvu? Hapo tumeelewana? Na nataka nieleze Wakenya na wanabunge, niko na mipango ambayo nimesema I'm going to make sure 50 million Kenyans I'm going to fund the campaign of 2027 kwa sababu hatutaki mwanasiasa yoyote kukuja kutumia pesa zake ndio kuja baadaye kutuibia na kututumia vibaya, and Accountability kwa sababu.